Hayo yakijiri kwingineko huko nchini Kenya, mahakama kuu nchini humo imeomba kuharakisha kusikilizwa kwa ombi linalolenga kubatilisha maagizo yaliyotolewa kuhusiana na kuapishwa kwa makamu wa rais aliyeteuliwa Kithure Kindiki. Wabunge wanaitaka mahakama kuondoa kesi hiyo ili waendelee kumradhi na shughuli za kumwapisha Kithure Kindiki kama makamu wa rais wa taifa hilo. Makamu wa rais aliondolewa Rigathi Gachagua aliipeleka kesi mahakamani kusitisha kuondolewa kwake, na kesi hiyo bado inaangaziwa huku mahakama ikisubiriwa kutoa uamuzi wake ikiwezekana hii leo. Tunamtafuta mwanahabari wetu Dennis Chisaka kujaribu kuungana naye kuhusiana na habari hiyo, na sasa Chisaka ninamuona hewani. Chisaka, habari ya muda huu ukiwa hapo Nairobi, Kenya, na utufahamishe ni hukumu inayosubiriwa sasa hivi ni saa 1:40 saa za Afrika Mashariki. Nini kinaendelea?
Samson, kweli ni hukumu inayosubiriwa. Ni muda huu mahakama bado inaangazia kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani na mahakimu ama na wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Kumbuka wiki iliyopita siku ya Alhamis, wabunge wa bunge la Seneti walipiga kura kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani, na siku ya Ijumaa rais akamteua Kithure Kindiki. Lakini baada ya rais kumteua Kithure Kindiki, Gachagua alifika mahakamani kupinga jinsi shughuli ya kumuondoa mamlakani ilivyofanyika, na hadi sasa hivi mahakama inaangazia kesi hiyo, na iwapo kesi hiyo itaamuliwa hii leo, Kithure Kindiki atakuwa anaapishwa hapo kesho, na iwapo majaji watakubaliana na Gachagua kwamba hakupewa haki wakati wa kumuondoa, atasalia naibu wa rais.
Kwa hiyo leo ni lazima kieleweke hivi ninavyozungumza na wewe.
Katiba ya Kenya haipo wazi kuhusiana na jinsi kesi inavyostahili kuendeshwa, haswa kesi ya kumuondoa madarakani rais ama naibu wake. Kando na kesi ya uchaguzi kama ulivyoshuhudia mwaka 2022 wakati ambapo Raila Odinga alipeleka kesi mahakamani kupinga uchaguzi ambapo alishindwa na Rais William Ruto. Katiba inaeleza kwamba baada ya siku fulani kesi ya kupinga uchaguzi wa urais lazima isikilizwe na iamuliwe. Lakini katika kumtoa rais ama kumtoa naibu wake, katiba haijaeleza ni muda gani ambayo mahakama inastahili kuchukua ili kuamua kesi hii. Kwa hiyo mahakama inaweza kuchukua hadi miaka 5 kuamua kesi, na inaweza pia kuchukua siku moja kuamua hii kesi. Kwa hivyo katiba haiko wazi katika ni muda gani ambapo rais ama mahakama inastahili kuchukua ili kutoa uamuzi. Lakini Wakenya wanasubiri kwamba huenda leo ndio ikawa ndio siku ya uamuzi, kwa sababu kumbuka, kulingana na katiba ya Kenya, kumuondoa rais ama naibu wake ni swala la bunge la kitaifa na bunge la seneti. Bunge la seneti hapa linachukua nafasi ya mahakama. Kwa hiyo bunge likiamua kwamba ama bunge la seneti likiamua kwamba naibu rais alikuwa na makosa na anastahili kuondolewa, huo ndio mwisho. Hawezi kwenda kupinga kesi hiyo ya kuondolewa katika mahakama. Lakini kwa sababu gani Gachagua ameenda mahakamani? Ameenda mahakamani kwa misingi kwamba hakupewa nafasi ya kujitetea. Sio kwamba aliondolewa, hakupewa nafasi ya kujitetea. Lakini wakati kesi hii ya kutopewa nafasi ya kujitetea ikiendelea, kulikuwa pia na swala ambalo naibu jaji mkuu ambaye ni Bi Philomena Mwilu alichukua nafasi ya jaji mkuu Martha Koome na kuteua majaji watatu watakaosikiliza kesi ya Gachagua. Kwa hiyo kando na kesi ya kutopewa nafasi ya kujitetea, Gachagua pia alitoa kesi ya kwamba naibu jaji hakuwa na uwezo wa kuteua majaji watatu wa kusikiliza kesi yake. Uwezo huo alihoji kwamba ni uwezo wa jaji mkuu. Kwa hiyo kulikuwa na kesi mbili mahakamani ambazo zilikuwa zinaangaziwa.
Naam.
Nakumbuka hapo jana kesi ya naibu jaji kuteua majaji watatu ilitupiliwa mbali na mahakama ikasema kwamba naibu jaji ana uwezo wa kuchukua majukumu ya jaji.
Naam.
Kwa hiyo kesi iliyosalia ni hiyo moja ambayo inaangaziwa hii leo. Ndio maana tunatarajia kwamba baada ya kesi hii kuisha itakuwa ni rahisi kuamua iwapo Kithure Kindiki anaapishwa kesho au haapishwi.
Chisaka, nakushukuru sana kwa muda huu.
Asante.
Dennis Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Kenya. Muda mchache ujao tutarejea hapa na taarifa.